Mtazamaji wangu wa DM News, ni katika mkutano wa mwisho kuelekea kuhitimisha kwa kampeni hizi za uchaguzi wa serikali za mitaa. Kama unavyoona nyuma yangu ni wanachama hao na wakereketwa wa Chama cha Mapinduzi wakimlaki mbunge wao Mheshimiwa Nicodemus Maganga. Kama unavyoona wamevamia gari yake hapo, na nikueleze tu kwamba kesho ndo siku ile ya kupiga kura kwa ajili ya kuwachagua viongozi mbalimbali wakiwepo wenye viti wa vijiji pamoja na vitongoji, lakini pia wajumbe wa halmashauri kuu. Twende tukupeleke moja kwa moja uweze kuona mwenyewe kinachoendelea hapo.
Katiba yetu ya Chama cha Mapinduzi inasema kiongozi anatakiwa awe na nini? Na kazi ya kufanya, sio kila siku siasa, kila siku siasa. Kwa hiyo tulimala leo, kesho Mheshimiwa Rais ametangaza hakutakuwa na kazi yoyote ile ya kufanya, hata shughuli za kiserikali kesho tunasimama. Kwa hiyo kesho jamani, tujitahidini, twende tukafanyeje, tukapige kura. Tusiseme kwamba eti kwa kuwa tayari inaonekana dalili kwamba CCM imeshinda tuache kwenda kupiga kura. Mtakuwa mmeniangusha mimi mbunge wenu. Hizi kura kuna siri kubwa. Viongozi ambao huwa wanakaa nao makao makuu huwa wanaangalia mfumo wa kikura, wangapi wamepiga kura kwenye eneo hilo. Sijui mnanielewa sasa. Ili wakupe bajeti ya kupeleka maendeleo kwenye kijiji, lazima wajue watu wako wangapi Kakumbi. Kwa hiyo huwa tunatumia fursa hiyo kuangalia ni wananchi wangapi wanaokipenda chama, wanaoipenda serikali. Unapokuwa unaomba pesa za barabara, pesa za umeme, pesa za kuchimba visima vya maji, wanaangalia kwanza pale kuna wananchi wangapi. Mkawaambie wanakakumbi wenzangu ambao hawapo hapa kwamba jamani, twendeni tukapige nini kura. Mimi nitakapoingia kwenye vikao vya bajeti nipate pesa nyingi. Yaani kadiri ulivyo na wananchi wengi na pesa utapata nyingi. Bado tunazo changamoto nyingi za kimaendeleo ukilinganisha na miji ambayo imeshapiga hatua, ambayo iliwahi kuwa na wabunge wajanja kama mimi, imepiga hatua sana. Nimeona kuna kila sababu ya kuja kuzungumza na ninyi. Nimeambiwa hapa kuna upinzani mdogo mdogo, na mimi nataka niwaombe leo, maendeleo huwa ni connection. Nimekuja kwa sababu mimi ni mbunge wa CCM. Kuna milolongo mingi ya kimadini hapa, hatupati haki zetu za msingi za kisheria, ambapo sheria inasema ya madini, madini yanapokuwa yanatolewa kwenye kijiji, asilimia fulani lazima ibaki kwenye kijiji. Sasa nimekuja mwenyekiti pamoja na kitongoji, nimekuja kuwaombea kura ninyi mtakapoapishwa tarehe 28 kuwa viongozi wa hapa. Cha kwanza muwajali wananchi wenu wa hapa Kakumbi. Mimi wala msihangaike na mimi. Kazi yangu mimi kubwa ni kucheza na Mheshimiwa Rais kule juu pamoja na baraza la mawaziri. Kwa hiyo nikicheza pesa zitakuwa zinashuka halmashauri. Lakini hapa kwenu kuna madini yanatoka. Nimeambiwa pale shuleni kuna wajanja wachache wanakuwa wanachimba usiku. Sasa wewe mwenyekiti, kijiji hiki kitakuwa cha kwako. Kataa. Ukishaapishwa hakikisha anayekuja kwenye kijiji hiki uwe na taarifa. Itizo biza bajinga jinga biza bantu basimba babucha baja, halafu webuti na habari wigashuri maskini ubebo kitongoje pamoja na ubebe mwenyekiti. Sasa hatuwezi kuwa na serikali ya namna hiyo. Kwa hiyo lazima nyie msimame kama wanaume, kama nilivyo mimi. Nataka niwafafanulie ili mjue madhara yake yatakayotokea mkichagua upinzani. Amesema diwani umeme sijui na barabara zinakuja pamoja na mambo mengine yanakuja, yatakuja kweli kama mkiichagua CCM. Lakini mkijifanya eti kwamba tuchague wa chama kingine, mtachemshwa, kwa sababu ninayepanga bajeti za kiserikali ni mimi, ninayemuomba Rais Samia Suluhu Hassan ni mimi, Na vitongoji vya wilaya yangu viko 335. Sasa nataka niwaulize, katika vitongoji 335 atafanya kazi na nani? Kwa sababu vitongoji wengine wote ni wa CCM. Na maendeleo ili yaje lazima uungwe mkono. Hata kule bungeni mimi huwa naongea, huwa mnaniona. Ukiwa unaongea lazima upigiwe makofi, uungwe mkono na wenzako unapowasilisha hoja. Sasa yeye akija peke yake, hamuoni kama mtakipoteza kitongoji hiki? Kwa hiyo acheni mawazo ya kuchagua mpinzani hapa, chagueni CCM, ndio dili kubwa. Nawaomba ndugu zanguni, kesho.
Tunawaomba sana wana CCM, siku ya tarehe 27 ambayo ni siku ya kesho, tuamke asubuhi na mapema, twende tukapigie kura Chama cha Mapinduzi. Mwanze na mwenyekiti wa kijiji Peter Emmanuel Mnunke ambaye ni mgombea. Mkikuta tu alama ya jembe na nyundo, usihangaike, weka tiki kwa mwenyekiti, maana hata wapinzani wao wameogopa, hawajafuta fomu, wanajua kazi za CCM zinafanyika, na sisi viongozi wa serikali tunasimamia kwa weledi na umakini, na miradi inaonekana, na wananchi wamekubali, wamesema hamna jipya kwa wapinzani. CCM itaendelea kusimama na kuimarisha na kusimamia dola.
Sisi leo hatujaja kupiga kampeni ndugu zangu, tumekuja kukumbushana. Nyinyi mmetoka mbali, mnajua vitu vingi kuliko mimi, kuliko mheshimiwa mbunge, kuliko serikali ya kijiji. Tumekuja hapa kwa ajili ya kuomba kura. Tuna jitihada kubwa ambazo ni za msingi. Mheshimiwa mbunge, tuna mengi ya kusema na kujivunia. Niwaombe ndugu zangu, wangapi tutapiga kura kesho kwa ajili ya kuipa Chama cha Mapinduzi? Naomba tunyoshe mikono kwa wingi. CCM oye!
Mimi naitwa Mchungaji Venance Mskela, niko katika kitongoji cha Shinyanga A. Mimi nagombea halmashauri ya serikali ya kijiji, lengo na madhumuni kwa ajili ya kusimamia sera ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu bila kusimamia usimamizi mzuri tunaweza tukajikuta kwamba kazi haiendi vizuri, lakini kutokana na usimamizi mzuri nina imani kabisa, kwa sababu mimi nimeingia kwenye serikali ya kijiji, itabidi kumshauri mwenyekiti wa kijiji pamoja na vitongoji na halmashauri yote ili tuweze kufanya kazi nzuri.